Naye haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Praise him, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ni jioni njema tena ya siku ya Jumatano. Bwana ametufadhili. Tunashukuru kwa fadhili zake ambazo ni njema kuliko uhai. Leo tunaingia kwenye series mpya ya somo letu ambalo linaitwa Ukombozi wa Mkristo na Vita ya Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba utoe notebook yako, utoe peni yako, andaa moyo wako, masikio yako na akili yote, usiache kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema ukombozi wa Mkristo na vita ya madhabahu. Kwa wewe unayeandika itakusaidia sana, maana leo mimi niko hapa, lakini kesho wewe utakuwa hapa umesimama. Kwa hiyo leo inaanza series hii mpya ambayo hatujafahamu itaisha lini. Tunakwenda nayo hivyo kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anatusaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wewe unayeandika, nimeanza na ufafanuzi nini maana ya ukombozi. Kuna maana mbili za ukombozi. Maana ya kwanza ya ukombozi, andika, ni msamaha au ondoleo. Ni msamaha au ondoleo la dhambi zilizopita na kinga dhidi ya laana. Ni msamaha au ondoleo la dhambi zilizopita na kinga dhidi ya laana na mateso mbalimbali ya milele au ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya kwanza ya ukombozi, na nakushauri mtu wa Mungu uwe makini kwenye huu utangulizi. Sehemu ya ukombozi inatengeneza msingi wa huko baadaye tunapoelekea. Utapata picha tu vizuri kwa kadiri tunavyoelekea. Kwa nini ukombozi? Kwa mantiki ya kichwa cha habari cha somo kwamba ukombozi wa Mkristo na vita ya madhabahu, ni muhimu kwanza ukajua ukombozi wenyewe ni kitu gani. Kwa hiyo lazima tuweke vizuri ukombozi ni kitu gani, ili huko mbeleni tutakapokwenda kusema tunahitaji ukombozi kutoka kwenye madhabahu zilizotushika kwa namna moja ama nyingine, basi wewe unajua unafanya kitu gani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza, ni msamaha au ondoleo la dhambi zilizopita na kinga dhidi ya laana na mateso mbalimbali ya milele au ya muda. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni hali ya kutolewa au kuhamishwa kutoka kwenye mateso. Ni hali ya kutolewa au kuhamishwa kutoka kwenye mateso, mkato, kadhia, ukandamizwaji, vifungo, maonevu, udhalimu, unyonywaji, adha au dhambi. Ni hali ya kutolewa au kuhamishwa kutoka kwenye mateso, kadhia, ukandamizwaji, vifungo, maonevu, udhalimu, unyonywaji, adha au dhambi. Haleluya! Hiyo ni maana ya pili. Mtu wa Mungu, najua mpaka hapo kwenye maana ya kwanza na ya pili utakuwa umeshapata concept au utakuwa umeshapata picha ukombozi ni kitu gani. Yaani ni ile hali unatolewa au unahamishwa kutoka kwenye mazingira ya mateso, mazingira ya adha, mazingira ya udhalimu, Mazingira ya kadhia, mazingira ya vifungo, mazingira ya maumivu au maonevu, unyonywaji au dhambi. Sasa katika kukazia hapo, ili ukombozi uwe na mantiki na ubakie kuwa wa kudumu, ni lazima ukombozi utokee moyoni. Yaani wewe unayefanyiwa ukombozi upokee kutoka moyoni. Lakini pia huu ukombozi tunaozungumzia hapa, ili ufanikiwe kuwa ukombozi, lazima vitu viwili vihusike. Kitu cha kwanza ni sadaka. Wewe unayeandika usikose kuandika hivi vitu, maanake vitakusaidia. Kitu cha kwanza ni sadaka na namba mbili ni damu. Kwa hiyo ili ukombozi ukamilike, lazima uwe na content mbili. Ya kwanza ni sadaka na ya pili ni damu. Amina. Msomaji wangu sijui kama uko tayari, ulisomewa Kolosai 1:13 mpaka 14.
Wakolosai 1:13 mpaka 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Naam. Amen.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naam. Amen. Alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Kwa hiyo pale vimefanyika vitu vitatu. Kwanza tuliokolewa, pili tukahamishwa, tatu tukaingizwa. Kwa hiyo alichukua hatua ya kwanza akatuokoa, hatua ya pili akatuhamisha kutoka pale tulipo, manake palikuwa sio sahihi, akatuingiza sehemu ambayo yeye anafahamu na ana uhakika kwamba ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda niongelee kidogo sana kuhusu hizi concept mbili ya sadaka na ya damu. Naamini wote mnafahamu nini maana ya sadaka, japokuwa hizi concept mbili ni ndogo kwa hapa, lakini ni kubwa. Kila moja ni somo. Sadaka inajitegemea na habari ya damu inajitegemea. Lakini sadaka katika ukombozi, tutakaposogea huko mbele tukiangalia namna ama mifano ya ukombozi, nitaelezea zaidi sadaka inafanyaje kazi na damu inafanyaje kazi kwenye ukombozi. Amina. Kama mnakumbuka siku chache zilizopita tulikuwa na somo la toba ya misingi. Prophet alikuwa anafundisha somo la toba ya misingi. Akasema na akasisitiza, nadhani kama ulikuwa makini uliweza kufahamu na unakumbuka kwamba hakuna madhabahu yoyote ambayo haina damu. Hilo ni lazima uliweke kichwani kwako, labda ulikuwa haukumbuki, na kukumbusha kwamba hakuna madhabahu yoyote ambayo haina damu. Sisi madhabahu yetu hii hapa ya Yadah ina damu, na nyinyi nyote mnafahamu ni damu ya nani? Amina. Haleluya. Hapa kuna damu ya Yesu. Amina. Sasa kuna madhabahu zingine, kuna damu za wanyama. Ukienda kwa walozi watakwambia leta ng'ombe, wengine watakwambia leta mbuzi, wengine watakwambia leta kuku, wengine watakwambia chinja hiki na kadhalika. Kwa hiyo madhabahu yoyote ili ipate stamina na uhalali na nguvu, lazima kuwepo na damu. Sasa tusonge mbele, tuangalie mifano ya ukombozi katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeiweka miwili tu kwa sababu ya kuokoa muda, uko mbele tusije tukakosa vitu vingine. Mfano wa kwanza ni ukombozi wa awali uliofanywa na Yesu Kristo msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijafika mbali, labda niwaambie kuna levels mbalimbali za ukombozi. Kuna ukombozi kama huu ambao tunauzungumzia sasa hivi, ni ukombozi wa ulimwengu mzima, ngazi ya ulimwengu mzima. Hiyo ni global universal redemption, ni ulimwengu mzima. Baadaye tutakuja kuona ukombozi wa nchi kadhaa, alafu unashuka chini, kuna ukombozi wa koo, kuna ukombozi wa familia, alafu kuna ukombozi wa mtu binafsi. Lakini ngazi sio hizo tu, ngazi ziko nyingi. Nimezichagua hizo kwa sababu ni za msingi na zinaweza kuelezeka kwa urahisi, ambapo kimsingi zinakuhusu. Sasa nikianza kukusimulia habari za ukombozi wa mabara itakuwa tunakwenda muda mrefu. Ukombozi wa mikoa, ukombozi wa wilaya, ukombozi wa tarafa, ukombozi wa kata, ukombozi wa mitaa, ukombozi wa vijiji, tutashuka sana, tutapoteza muda. Kwa hiyo leo kwanza tutaangalia ukombozi huu mkubwa ambao alifanya Yesu Kristo, ukombozi wa ulimwengu mzima. Kidogo tu tutaangalia, Lakini pia tutaangalia ukombozi wa mataifa, na huu utatupelekea kuangalia ukombozi wa koo fulani na familia fulani na mtu fulani kutoka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni ukombozi wa awali uliofanywa na Yesu Kristo msalabani. Msomaji wangu naomba nisomee Yohana 3:16-18. Yohana 3:16-18.
Yohana 3.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ishi hapo kwanza. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Sasa umeona hapa, huu ni ukombozi wa kwanza. Tumesema ukombozi una component kubwa mbili, una sadaka, una damu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kitendo cha kumtoa ile ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yule mwana alipotolewa, hiyo ilikuwa ni sadaka. Lakini sadaka yenyewe baada ya mwana kusulubiwa, damu ilimwagika. Kwa sababu kama kusingekuwa na umuhimu wa damu, basi mwana angekufa hata na homa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilibidi afe kifo kile ili damu imwagike, na angekufa na homa au angekufa na ugonjwa mwingine, damu yake isingenena. Kama mnakumbuka previously prophet alituambia kwamba damu inayonena ni ile ya mtu ambaye ametolewa uhai. Yaani huyu mtu hajafa natural death. Huwezi ukalala kitandani hivi ukapitiwa na usingizi ukafa ukasema eti damu yake imemwagika kwa hiyo itanena. Hakuna damu inayonena kwa mtu alikufa kifo cha asili namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa hiyo sadaka mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Hapa tunapata vitu viwili. Kwanza, ili kila amwaminie, ili ukombozi utokee, lazima kwanza kuwe kuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapa unaweza ukatofautisha vitu viwili, kuna ukombozi na wokovu. Kilichofanyika hapa ni ukombozi. Ukombozi ni hatua ya kwanza, tumewekewa msingi ambapo kila mtu anakuwa na fursa ya kusimama kwenye ule mstari na kusonga mbele kuanzia pale. Sasa huu ni mstari, wote tumesimama hapa, wewe na mimi, wote, kila mmoja ana haki yake binafsi. Huyu anaweza kaenda mbele, huyu anaweza karudi nyuma, huyu anaweza kabakia hapa hapa. Kwa hiyo huu mstari tuliocholewa ndio ukombozi. Ukichukua hatua ya imani ukapiga hatua moja mbele, wewe ndio umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya redemption and salvation. Redemption imekaa straight. Yoyote yule anaweza akatake advantage of the redemption plan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutoka kwenye redemption kwenda kwenye kuokoka inategemea na wewe sasa utaamua nisogee mbele au nibaki hapa hapa ninavyofahamu. Amina. Msomaji wangu nisomee Kolosai 1:14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 inasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naam. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, ambaye katika yeye, katika yeye nani? Yesu Kristo, tuna ukombozi na msamaha wa dhambi. Sasa kuna maandiko mengi, labda nilisome hili la mwisho, alafu haya mengine nitawatajia kwa mantiki ya kwamba kama kuna mtu anaenda kuandaa somo itakuwa ni rahisi kwake. Nisomee Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24, alafu haya mengine nitasoma, nitayataja, mtayaandika for your own reference baadaye kama unataka kufundisha kitu kama hichi. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24.
Petro wa kwanza mstari wa pili sura ya 24, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Amen. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hii ni mfano wa kwanza wa ukombozi katika Biblia. Mimi naamini kwa kuwa sisi wote ni Wakristo na hata kama ni mgeni umekuja, najua tu huko ulipotoka unaijua hii habari ya wokovu wa Yesu Kristo, na ndio maana uko hapa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nisielezee sana, tutasonga huko mbele, tutaona nini kinaendelea. Lakini kwa wewe ambaye unataka rejea zaidi, Andika Isaya 53, Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5, na Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 mpaka wa 4, pia Tito 2:14. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa mwanadamu, ukombozi wetu sisi wanadamu wote ulifanyika na bado unaendelea. Kwa hiyo mchakato wa ukombozi ulifanyika na bado unaendelea kupitia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee wa Galatia 3:13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo alifanyika laana kwa sababu yetu. Kwa hiyo kwa namna yote tunaposonga huko mbele, tunapozidi kusoma kuhusu hizi madhabahu, Pastor alizungumza ziko 21, lakini kuna uwezekano wa kuziongeza zikawa zaidi ya 21 kwa kadiri Mungu atakapokuwa anatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimadhabahu, kuna madhabahu zinatamani kutufanya sisi laana, lakini kwa sababu kwa mujibu wa Galatia 3:13 Kristo alifanyika laana ili sisi tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huo ulikuwa ni mfano wa kwanza wa ukombozi katika Biblia na ulikuwa wa level ya ulimwengu. Ukombozi wa pili ni ukombozi wa Mungu kwa taifa la Israeli. Msomaji wangu naomba nisomee Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kwa wewe unayeandika, andika ukombozi wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema nimekisikia kilio. Kwa hiyo ukombozi ulikuwepo, lakini ili wapate wokovu ilibidi wachukue hatua ya kulia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimesikia kilio chao, sasa naenda kuwaokoa. Kwa hiyo wokovu unasimama kwenye msingi wa ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kichwa chetu cha habari kinavyosema, kwa wewe unayeandika, tunaingia sehemu nyingine, subtopic, kichwa kidogo kinachosema madhabahu na vita ya maisha ya Mkristo. Madhabahu na vita, Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6.
Kutoka 20 mstari wa kwanza, wa 3, wa 4 na wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, usiwe na miungu. Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unasikiliza kwa makini. Somo linaanzia hapa, utapata concept. Hii ilikuwa ni taswira ya ukombozi. Tunaingia kwenye madhabahu na namna inavyo fight na wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, Kutoka 20 1, 3, 4, 5 na 6, mtumishi amesoma, mmesikia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Mimi nafahamu kwa katika hali ya kawaida tu wote tunasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mtagundua kwamba moja ya vita kali au moja ya vitu ambavyo Mungu anachukia ni uwepo wa miungu mingine, yaani mwanadamu kuwa na miungu mingine. Sasa sote tunafahamu kwamba Mungu anapoagiza kitu, adui ndio wa kwanza kukitekeleza opposite. Yaani Mungu akisema msiwe na miungu mingine ila mimi, Adui anakuwa ameshasikia. Anachofanya ni kwamba anaenda anapindua mioyo ya watu, anaharibu ili watu wakengeuke kile walichoagizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kitendo cha kuwa na miungu mingine kinakupa safari ya pili. Safari hiyo ya pili ni kuifanyia hiyo miungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuifanyia ibada, hakuna mtu anafanya ibada hewani. Sawa? Ibada inafanyika kwenye madhabahu. Na hapo ndipo concept ya madhabahu inapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza jambo huku nyuma anakuwa ana picha kubwa kuliko wewe unavyofahamu. Akikwambia usiwe na miungu mingine, anajua kabisa utahamisha ibada utapeleka kwa miungu mingine. Lakini sio tu ibada, kwa sababu huku mbele tutaona kwamba miungu mingine au roho, hii dunia iliumbwa kwa ajili ya wanadamu, haikuumbwa kwa ajili ya roho yoyote. Na ninaposema roho inaweza ikawa ngumu kufafanua, lakini ni spirits. Kwa Kiingereza unaweza kusema spirits. Kuna roho za wachawi, za waganga, za mapepo wabaya, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wakuu wa ardhi. Yote hayo ni maroho kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapokuambia usiabudu miungu mingine ila mimi, unapochepuka na kwenda kuabudu miungu mingine, ukitengeneza ile ibada, ukatengeneza madhabahu, umewatengenezea uhalali hizo roho zingine, kwa sababu hakuna roho inayotoka popote ikaja duniani kama hakuna mwaliko wa kimadhabahu. Kwa hiyo uhalali, tunasema legal ground ya spirit yoyote kufika hapa duniani ni madhabahu, ili ipate uhalali. Zinaweza zikatoka huko zikaja, lakini hazina uhalali na hazitafanya kazi jinsi inavyopaswa, au hakuna kitu chochote cha msingi wanachoweza wakafanya. Lakini unapoanza kuiabudu, unapotengeneza ibada, ukatengeneza madhabahu, unakuwa umetengeneza mazingira ya wao kuwa na uhalali wa kuja pale wakati wote na kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yeremia 25:6. Yeremia 25 mstari wa 6.
Yeremia 25 mstari wa 6 inasema, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote.
Na Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anasisitiza kwamba msiisujudie miungu mingine, msije mkanikasirisha. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa very clear kwamba unapoabudu miungu mingine unamkasirisha Mungu. Na wote tunajua hakuna mtu anaenda kuabudu miungu mingine kama ajali. Yaani unapoenda kuabudu ni kwamba imetengenezwa kama desturi. Na hapa tunaona kwamba hii miungu mingine, Shetani baada ya kusikia Mungu kwenye Kutoka 20:1 mpaka 6 pale ameamrisha kwamba mwanadamu asiabudu miungu mingine. Shetani alichofanya, alitengeneza mekanizmu ambazo zitawaondoa wanadamu kwenye mazingira ya kulitii neno la Mungu kwa kuanzisha vitu ambavyo katika hali ya kawaida vinaonekana kama vya kawaida vya kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Ni mila, ni desturi, ni taratibu, ni ustaarabu fulani hivi wa kijadi. Kwa hiyo hivyo vyote vimeanzishwa, lakini vinaonekana kama ni sehemu ya maisha ya watu. Kwa hiyo watu wanapofanya hivyo vitu, taratibu fulani za kimila, labda ni kucheza ngoma, kuna sherehe fulani, kuna jando, kuna vitu kama hivyo, vyote vinaonekana ni utaratibu wa kawaida wa mwanadamu, lakini vimebuniwa au tunaweza tukasema ni mafunuo ya shetani. Lengo lake ni kuwaondoa watu kwenye maagano na Mungu, alafu wafanya vitu wakiona ni kawaida, lakini wameshaingia kwenye chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia hapo anamfarakanisha mwanadamu na Mungu. Baada ya kumfarakanisha mwanadamu na Mungu, anapata fursa ya kumtandika vizuri. Mwanadamu anapoondolewa, kwenye masomo yetu ya nyuma, kama mnafuatilia vizuri, mtakumbuka tuliambiwa kwamba unapoondoka kwenye nafasi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapotoka kwenye nafasi yako wewe kama wewe unakuwa hauonekani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani baada ya kugundua kwamba tumeshapewa maelekezo tunatakiwa tusiabudu miungu mingine, anachofanya yeye anatumia akili ambayo sisi hatuna. Anatutengenezea utaratibu, anatutengenezea mila, anatutengenezea desturi ambazo tukizishika, na kimsingi kwa sasa hivi ukitoka ukaenda sehemu yote tu ukawaambia watu kuna 1 2 3, hii mila sio nzuri. Kwa mfano Ndugu zetu wa Masai ukawaambia labda kuvaa hiyo bega au kunywa damu sio sawa, hawawezi wakakuelewa. Yaani hilo swali liko wazi, watakuona kama unajaribu kuwaondolea utaratibu wao ambao waliurithi miaka na miaka, na bahati mbaya sana hawajawahi kuona au hawajawahi kuonyeshwa athari za hicho kitu kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo taratibu nimeshazitaja. Kuna matambiko. Matambiko wote mnayafahamu, kuna ngoma, kuna ibada zao, kuna sherehe na vitu kama hivyo. Sasa nisichukue muda mwingi kusema kuwatajia makabila ya Tanzania ambayo tunayo. Tuna makabila 125, lakini sitayataja, tutakuwa tunayataja kidogo kidogo, maana yake nikisema 125 yote niyataje hapa tutachukua muda. Sasa katika nchi kama hii tuna makabila 125 na makabila yote kama sio machache sana, mawili matatu ndo ambayo yanaanza kupotea, lakini makabila yote 120 na kitu yote yako active, na kila kabila lina mila, lina desturi, lina utaratibu. Huoni kwamba kazi ni ngumu sana? Shetani amepenyeza utaratibu ambao kuung'ofoa kwenye jamii inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo watu wanashangaa, wanapeleka ibada kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Ukiwaeleza inachukua muda sana kuingia akilini. Sisi tuliobahatika kuja au kuzaliwa mjini ndio kidogo unaweza ukapita kwenye maeneo ya ibada, Mungu akakusaidia ukafika sehemu kama hapa, ukakuta kuna vitu vinafundishwa vya kimafunuo, ukagundua kwamba aha, kufanya hivi, kula sijui kitu gani, kushiriki kitu fulani sio sawa. Lakini umati mkubwa kama Tanzania tuko milioni 61 laki saba na kitu, sawa. Wangapi wako kijijini, wangapi wako mjini? Ukiangalia tu namna ya nchi yetu ilivyokaa, wangapi wako kijijini, wangapi wako mjini. Kwa hiyo utagundua kwamba hata waliokuwepo mjini sio wote wanaopata hizi taarifa. Wachache tuko mjini, lakini bado hatupati hizi taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kwamba kazi yetu bado ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiwa sehemu kama Yadah, Prophet anatusaidia pale na Mungu anatusaidia zaidi, tunapikwa kidogo kidogo. Katika zile ofisi tano watatoka mitume, watatoka manabii, watatoka walimu, watatoka wainjilisti, watatokea wachungaji. Unapokwenda mahali unazidi kufanya kazi ya Mungu ifike sehemu kubwa. Sana sana ukiwa na kuhani mwenye maarifa, ukapata maarifa ya kutosha, huko utakapokwenda utakuwa msaada. Kwa mimi nawasihi ndugu zangu, vitu mnavyojifunza hapa, ukipata hata fursa kidogo ya kwenda, kama ni Moshi, kama ni wapi, share na wale watu wajue. Kuna wengine hawafahamu hiyo vitu, kumwaga mapombe kwenye makaburi, si kupeleka vyakula, si kufanya fanya vitu gani, wao wajui. Wewe umeshasikia, ukitoka hapa nenda kawape taarifa kwamba hichi mnachokifanya hili ni technique, hii ni technical knockout, tambiko hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mlikuwepo kipindi cha nyuma kidogo, tulifundisha habari ya mizimu na za mbele huko, Mungu akipenda tutarudia. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe definition ya madhabahu, maana ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina maana nyingi, lakini zote hizo maana zinalenga kwenye kueleza kitu hicho hicho. Madhabahu ni sehemu ambayo maagano huanzishwa na kuingiwa kati ya roho na wanadamu. Kwa wewe unayeandika, andika: madhabahu ni sehemu ambayo maagano huanzishwa na kuingiwa kati ya roho na wanadamu. Kwa hiyo unaposema roho, ndio zile roho za mapepo, mapepo ya anga, mapepo ya ardhi, wakuu wa giza, wakuu wa anga, roho zozote za giza hapo, au roho zozote zingine ambazo sio za giza, kwa sababu madhabahu sio negative kwa upande wa hasi peke yake. Kuna madhabahu kama hii hapa ni madhabahu chanya, tunakutana na Mungu hapo, lakini kuna madhabahu zingine za wachawi, za waganga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo roho hapa, roho ni kitu kimoja kipana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kufanya agano na mwanadamu anahitaji madhabahu. Ili Mungu afanye agano na mwanadamu anahitaji madhabahu. Lakini wakati huo huo shetani naye ili afanye agano na mwanadamu alafu apate uhalali, lazima naye awe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Roho zinapotoka kuja duniani, kama nilivyokwisha kuambia mara ya kwanza, ni kwamba lazima zipate fursa ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni roho ya Mungu inashuka, lazima ishuke kwenye madhabahu. Sio kwamba haiwezi ikashuka sehemu nyingine yoyote, inaweza ikashuka sehemu yoyote, lakini ikishuka kwenye madhabahu inapata uhalali. Kama ni kwenye swala la kisheria, tungesema ni uhalali wa kisheria wa kuwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikashuka popote, lakini isiweze kufanya kitu cha maana kama ambavyo ingeshuka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni eneo ambalo, kwa wewe unaandika, madhabahu ni eneo ambalo spirits zinakuja kufanya ushirika na wanadamu. Hizo roho mbalimbali zinakuja kufanya ushirika na wanadamu. Bila madhabahu hakuna roho zozote zinazoweza kuja duniani na zikawa na uhalali wowote. Kama hakuna madhabahu, haziwezi zikaja duniani zikawa na uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa nikwambie kitu ambacho inabidi ukiweke akilini na baadaye kifanyie kazi moyoni. Ikiwa upo hapa, umeshapata mafundisho kadha wa kadha, umesikia vitu ambavyo vimekufungua macho yako, ukagundua kwenye familia au kwenye ukoo kuna shughuli za kichawi zinafanyika, alafu wachawi wanafanikiwa, au kuna nguvu za mapepo zinatembea, alafu wale mapepo wanaonekana wana nguvu kuliko wewe ambaye unasema ni Mkristo. Sawa? Cha kufanya hapo, cha kwanza kabisa lazima igonge kichwani kwako kwamba kuna madhabahu kwa upande wao, lakini wewe huna madhabahu. Yaani wewe ungekuwa na madhabahu, au tuseme wewe unaweza ukawa nayo alafu haina nguvu kuwazidi wale. Nguvu tunazozungumzia hapa sio nguvu za namna gani. Nguvu ya madhabahu kwanza, kama tulivyofundishwa previously, madhabahu inajitegemea kwa kuwa na damu. Sasa wale wa upande wa pili wanatoaje sadaka au wanatoaje damu au wanafanyaje madhabahu zao ziwe imara? Ni kwa maarifa. Kwa hiyo ili madhabahu kwanza iwe na nguvu, lazima kuwe kuna maarifa ya kutosha kwa wale wanaoitumikia hiyo madhabahu. Sasa kama wewe hauna maarifa, wenzako wa upande wa pili kwenye familia au kwenye ukoo wao kuna maarifa wamepata. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi yupo kwenye familia au kwenye ukoo, au kuna trendi fulani za mapepo na magonjwa fulani yanaonekana ya kurithi, ya kujirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nyuma yake kuna madhabahu. Amina. Msomaji wangu naomba nisomee Mwanzo 8:20.
Mwanzo 8 mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukipata muda ukaenda kusoma Mwanzo 8:20, utapata picha ya madhabahu katika Biblia zilipoanzia. Madhabahu katika Biblia zilianzia hapo Mwanzo sura ya 8 ambapo Nuhu alitoka kwenye safina. Kitu cha kwanza Nuhu alichokifanya baada ya kutoka kwenye safina, alitengeneza madhabahu. Sasa tunaposoma Biblia, tunapopita kwenye zile sura, ukiona fulani akamjengea Bwana madhabahu, fulani akajenga madhabahu sehemu ya juu akaabudu. Watu tunazipita zile sehemu alafu tunachukulia madhabahu ni kama kitu cha kawaida. Lakini Nuhu alifahamu kwamba ili nipate mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu yenye uhalali, lazima kitu cha kwanza nitengeneze madhabahu ili ninapotoka nipate direction kutoka hapa naelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa na labda niwaambie tu, tumekuwa na concept ya negative sana kwamba madhabahu ni watu wakisikia madhabahu wanajua ni mambo ya giza giza tu. Hapana, madhabahu ziko kote kote. Madhabahu ambayo tuko sisi tuko madhabahu za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu za giza, na kwa uzoefu au kwa mafundisho wote mnazifahamu. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza alitengeneza Nuhu alipotoka tu kwenye safina. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pia Mwanzo 9 mstari wa kwanza na wa pili, uone Mungu alichokifanya baada ya Nuhu kutambua alichokuwa anapaswa kufanya.
Yaani kwa mfano sasa Nuhu asingetengeneza ile madhabahu, asingetengeneza madhabahu immediately baada ya kutoka, hichi kinachotokea kwenye Mwanzo 9:1-2 kisingetokea. Na kama kisingetokea, basi Nuhu angekuwa kwenye position tofauti na ambayo yuko sasa hivi baada ya hichi kitu kutokea. Msomaji wangu nisomee Mwanzo 9:1-2.
Mwanzo 9 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe akamwambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mstari wa pili. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa nyinyi kwa kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo maagizo yanatokea wapi? Yamepitia kwenye madhabahu. Pale sura ya 8 mstari wa 20, Nuhu alipotoka akajenga madhabahu. Kwa hiyo Bwana alipata sehemu ya uhalali ya kutoa maagizo na pengine ni maagano kwamba nendeni mkabarikiwe. Kwa hiyo alibarikiwa Nuhu, akabarikiwa na wanawe, lakini akapewa dominion ambayo kimsingi shetani ndo anaipigania kila siku. Siku zote za maisha yetu, usumbufu wa shetani anataka utawala kwenye maisha ya mwanadamu, kama hichi kilichotokea hapa. Mungu amempa Nuhu baraka, yeye na watoto wake na wanyama na vitu vyote vya majini na nini, kwamba vitawatii. Sasa shetani huwaga yeye ndo anapenda nafasi kama hiyo. Kwa hiyo technically kama Nuhu asingejenga madhabahu immediately baada ya kutoka, haya maagizo yasingetoka. Na kama haya maagizo yasingetoka, basi multiplication, yani kuzidi, kuongezeka, ongezeko la watu lisingekuwa kwa namna ambayo tunadhani, au dominion yake isingekuwa kwa namna ambayo tunadhani. Tunajua shetani yuko technical, hata kule Eden alienda akasema, ati mmeambiwa msile kule, basi mkila mtafanana naye, we jaribu. Tunajua wote kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hii michache ni mifano ya watu waliomjengea Mungu madhabahu. Mwanzo 22, sura ya 22 mstari wa 9. Tuone namna Ibrahim alivyomjengea Mungu madhabahu. Msomaji wangu naomba nisomee Mwanzo 22 sura ya 22 mstari wa 9.
Mwanzo 22 mstari wa 9 inasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Naam.
Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu amejenga madhabahu. Nisomee Kutoka 17:15 tuone Musa naye alivyofanya.
Kutoka 17:15 neno la Mungu linasema, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akajenga madhabahu akaita Jehova Nisi. Waamuzi 6:24.
Waamuzi 6 mstari wa 24 inasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom, hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona watu watatu tofauti na mifano ni mingi. Ibrahim alijenga madhabahu na akataka kumtoa mwanae sadaka. Kwa hiyo pale vilitokea vitu viwili. Alitaka kutoa sadaka ya mwanae, lakini pia damu ingemwagika. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijenga madhabahu, kadhalika Gideoni alijenga madhabahu. Jambo moja ambalo naomba niwasisitize, limeshazungumzwa. Unapobomoa madhabahu ni lazima ujenge madhabahu. Kwa hiyo unapobomoa madhabahu ya giza lazima ujenge madhabahu ya nuru. Kama tunavyoona Gideoni. Gideoni alipobomoa madhabahu ya babake, aliambiwa ajenge madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia pale Gideoni akawa anapata maagizo kutoka kwa Mungu kama mwamuzi, maagizo ambayo yana uhalali. Kwa hiyo maagizo ambayo yana uhalali, shetani akijaribu kuyachallenge, inatokea mtafaruku, kama ambavyo nadhani, sidhani kama wote mmeshaingia kwenye mahakama hizi, ambapo nimeshapita pita kwenye mahakama hii. Kuna mvutano kidogo wa mawakili pale, mawakili wanavutana wa upande wa huku na huku, inatokea hii. Kwa hiyo shetani akikosa uhalali, akijaribu kulazimisha huku, malaika wanamwambia hapana, Hii iko hivi. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku tunapata ukombozi kwa sababu kitu kilichotoka kimetoka kwenye sehemu ambayo ina uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wewe unayeandika, andika kwa nini madhabahu zinafanya vita na Wakristo, na hapa uweke kichwani kwako kwamba madhabahu hazifanyi vita na kila mtu, madhabahu zinafanya vita na Wakristo. Wewe umesha declare kwamba wewe ni Mkristo, kwa hiyo ni kimkakati kwamba umeshatoka kwenye miliki yao. Sasa kwa nini zinafanya vita na Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa labda niwape briefu ya tulipotokea. Wote tunafahamu kwamba huko nyuma, kabla hatujajiongoza au kujitawala wenyewe, kulikuwa kuna shughuli za kimila na taratibu zetu kama nilivyotangulia kusema, na desturi na taratibu na kila kitu. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanaishi bila kujua habari za Mungu tunayemjua sisi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zilikuwa zikitokea changamoto, wanatafuta solution za mule mule. Kwa hiyo katika kutafuta solution, pengine zilikuwa wengine wanatafuta watoto, wengine wanatafuta mamlaka, wengine wanatafuta utajiri, wengine wanatafuta vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo unakuta kuna wana wa giza toka muda mrefu, wao wanaangua tu. Yaani imetokea tokea historia za nyuma, miaka na miaka, hao watu ni waaguzi tu. Sasa anapotokea mtu ana tatizo, anapelekwa moja kwa moja, anaambiwa hapa kuna mzee fulani yuko sehemu anaona sana. Kama kwa mfano kuna mtu mmoja nasikia yupo kwenye milima ya Morogoro kule, anaitwa Jicho Muona Mbali, kwamba wewe unafunga safari unatokea Dar es Salaam, kama umenuia kwenda kwake, yeye kuanzia kule anajua kwamba wewe unakwenda kwake. Kwa hiyo watu wao walikuwepo toka miaka mingi. Sasa wazee wetu katika michakato ya kutafuta suluhu za mambo mbalimbali walijikuta wanaangukia kwa watu kama hao. Sasa unapofika kwa yule mtu ambaye ni diabolic, ni mshirikina, anachofanya cha kwanza ni kukuelekeza taratibu za kufanya. Chukua kuku huyu, peleka pale. Ukipeleka pale, mwekee jiwe kichwani, alafu babarika hivi, mkamate, alafu mng'ate ile shingo ikatike, alafu nyunyiza damu hivi. Sawa? Sawa. Kwa hiyo nikifanya hivi kweli mambo yanatokea, yanatokea. Kwa hiyo yule mtu anaenda pale anafanya vile kama alivyoelekezwa na yule mganga, anaambiwa ukimaliza hapo kalete kibaba cha mahindi weka hapo. Anaweka hapo. Wa kwanza huyo, wa pili anakuja, wa tatu anakuja. Jamii nzima inajua solution inapatikana kwa waganga. Kitendo cha yule mtu kuchukua kuku au kumchukua mbuzi kumweka hapo, amechinjwa au kama ameng'atwa shingo, ananyunyuziwa damu pale, unakuwa umeshaingia agano na madhabahu ya yule mchawi au mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ndo watu walikuwa wanakamatika kwa mtindo huo, anaingia hapo hawezi kutoka. Hiyo ilikuwa ni ignorance, ilikuwa ni ujinga tu kama ujinga mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ameingia pale, anajiunganisha yeye na watoto. Kwa kawaida kama sisi wazazi, sio? Ukifanya kitu kimkakati unakuwa na watoto wako wameingia kwenye mkondo. Kitu cha kiroho kama hicho kinapenya kwenye mlolongo wa damu. Kwa hiyo wakajikuta watu wameingia kwenye mtego wa namna hiyo na hawawezi tena kutoka, kwa sababu ukiingia, kuingia ni rahisi, unaingia kwa maelekezo, lakini kutoka ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Watu, jamii ikajikuta inaingia, sawa, wanaweza kupata masuluhu, lakini hawafahamu kwamba solution yoyote anayoisababisha shetani kwanza ni temporary, lakini ni destructive, kwamba ina uharibifu, alafu wewe uharibifu hautauona. Tumechezewa vichwa vyetu, au tuseme kutokana na ujinga tu, matatizo yakitokea kama haya tunachukua kama sehemu ya maisha. Sio kweli. Hiyo imetokana na mistake iliyofanyika kule baada ya wewe kufuata kitu fulani. Hata sasa hivi kuna mtu anaweza akakaa kanisani, tukaomba, tukafanya deliverance na nini, anaona anachelewa, kwamba Yesu anachelewa kujibu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa tempted na mtu mwingine, bwana, twende kwa fundi, wenyewe wanasemaga fundi. Kwa hiyo unakwenda kwa fundi, fundi anafanya mambo yanatokea haraka. Ni kweli fundi anaweza akafanya mambo yanatokea haraka, lakini gharama ya fundi ni kwamba umejigharimu wewe mwenyewe, kwamba utakuwa upande ambao unatakiwa kuendelea ku maintain, lakini una maintain kwa gharama. Wakati huo umeingiza watoto na wajukuu na vitukuu vyako, alafu kutoka itakuwa shida.
Kwa hiyo watu kipindi kile waliingia wakanasa kwenye huo mtego. Baada ya hapo wamekuja wamishonari, wamekuja wakoloni. Sasa wamishonari walichokifanya wao, wamekuta wazee wanatambika, wanafanya hili na lile. Wamishonari nao walikuwa na maarifa, lakini hayakuwa kamili. Walichokifanya kama ni shrine, ni mti linaabudiwa, walikuwa wanakata huo mti, kama ni vyungu wanapiga mateke vyungu. Sasa shetani huwezi ukamuondoa kwa kupiga mateke hichi chungu ambacho yumo humo ndani. Chungu kitapasuka, mti utakatika, mtakata, mtaweka, mtachoma kuni, mti ule hautakuwepo, lakini ile roho ambayo imekunywa damu, tena walikuwa wanatoa wakati mwingine mpaka za watoto wadogo au na mabinti wanawali. Si mnafahamu nikisema hivyo? Basi binti anakwenda anatolewa pale, hiyo sadaka inakuwa ina nguvu, au wanaenda wanamtoa tu mama fulani anachinjwa pale. Sadaka hizo ndizo zinakuwa zina nguvu zaidi, kwa sababu thamani ya mtu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkoloni mishonari anakuja anaondoa vile vitu katika hali ya kawaida tu. Maarifa yake amemzidi kidogo tu huyu mtu wa Afrika, wamepishana kidogo, hajui namna ya kuondoa zile roho ziondoke kabisa pale, ili kila kitu kiwe clear. Kinachotokea ni kwamba baada ya kuziondoa zile shrine, yani yale maeneo ya kufanyafanya ibada za miungu na vitu kama hivyo, wale watu wakakubali kufuata utaratibu wa wamisheni, wakajiita Wakristo. Baada hapo maarifa hayatoshi, yaani yule aliyewaleta huku hana maarifa ya kutosha, kwa hiyo na wale walioingizwa hawana maarifa ya kutosha. Kilichotokea ni kwamba ile miungu ili retaliate, yani ilianza kulipa au kujibu mapigo. Kwa hiyo walijibu mapigo kwa namna gani? Hawa watu wamekuwa chini yetu muda mrefu, inawezekanaje wakaondoka kirahisi namna hii? Tukose sadaka za damu, tukose sadaka za pombe, tukose sadaka za hivi na hivi. Kwa hiyo ile miungu sasa, wakati mwingine tunaita mizimu, ndio ikaanza sasa kufanya vita rasmi. Inafanyaje vita? Huku mbele tunaposogea ndo tunaona zinatengenezwa madhabahu za kumfanya mwanadamu ateseke. Lengo ni kumtesa ili mwisho wa siku aone hakuna msaada sehemu nyingine yoyote, arudi kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu za namna nyingi sana. Sasa hizi madhabahu ndiyo chimbuko lake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tumeelewana mpaka hapo? Amen. Madhabahu ya kwanza ambayo tutaizungumzia leo ni madhabahu ya kucheleweshwa. Madhabahu ya kucheleweshwa. Mara nyingi mnasikiaga tunaomba hapa tunasema piga madhabahu ya kuchelewesha, piga. Lakini labda mtu wa Mungu nikwambie kitu kimoja. Msingi wa kuipiga madhabahu ya kucheleweshwa alafu ikarespondi vizuri ni toba ya misingi. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa toba ya misingi karibia episode 10 kama sio 11. Toba ya misingi, unaanza na toba ya misingi kwa sababu neno la Mungu kwenye Zaburi 11:3 linasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Unaweza ukajua kweli mizimu inatupiga na inatutandika kweli kweli, lakini utasimamia wapi ukitaka kuretaliate? Yaani wewe unataka kujibu mapigo utasimamia wapi? Sehemu ya kwanza ya kusimamia, nenda na wewe kasimame kwenye madhabahu ya Mungu wako, omba toba, rudi vizazi. Kama tulivyoangalia kwenye Kutoka 20:1, Mungu anasema ninapatiliza hasira zangu kwa kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, lakini ana uwezo wa kuwarehemu maelfu kwa maelfu wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya misingi ndio inatusaidia kupambana na hizi madhabahu za kucheleweshwa. Msomaji wangu nisomee, tuanzie hapo kuielezea hii madhabahu ya kucheleweshwa, Mwanzo 11:26 na 31.
Mwanzo 11 mstari wa 26 na 31, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Mwanzo 11 mstari wa 31.
Yeah.
Tera akamtoa Abramu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najaribu kuonyesha madhabahu ya kucheleweshwa inavyofanya kazi. Lengo la madhabahu ya kucheleweshwa ni kukutesa. Utateswa ikibidi urudi kule upige magoti kwenye zile shrine zao ili wakumiliki tena. Hichi ndio wanachotaka. Kama hautafanya hivyo, basi ikiwezekana wakuue kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi atatuongoza tunapoipinga madhabahu ya kucheleweshwa, uipinge kwa picha kubwa. Mwanao anaweza akacheleweshwa kweli, vitu vitatokea, lakini vitu vikicheleweshwa vikatokea, kwa mfano unapata kazi au unapata mkataba fulani ukiwa na miaka 59, kazi ile ile au mkataba ule ule ungeweza kuupata ukiwa na miaka 23. Ufanisi wa mtu wa miaka 23 na mtu wa miaka 59 ni sawa? Ni sawa? Sio sawa. Unapata pesa ukiwa na miaka 80, sio? Ulikuwa unatakiwa kuwa kingdom financer, sio? Au kingdom financier, utusaidie kujenga makanisa, kusukuma injili, alafu wewe unapata pesa ukiwa na miaka 80 wakati ulikuwa unatakiwa kupata pesa ukiwa na miaka 40. Hii miaka 40 hapa makanisa yameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukibakia hapa hapa kwa huu mtiririko, kitendo cha Ibrahim kucheleweshwa kupata mtoto kilipelekea kutokea kwa Ishmael. Kwa hiyo Ishmael ametokea kama zao la delay, kucheleweshwa kwa Ibrahim kupata mtoto. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tuseme ni rescue mission au ni okoa jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshakata tamaa kwamba mimi sitapata mtoto na mke wangu, kwa hiyo kilichobakia ili pendekezo la mama nilipokee. Mfano wa pili, labda tuangalie Daniel. Daniel, wote tunaijua habari ya Daniel. Msomaji wangu naomba unisomee Danieli 10 sura ya 10 mstari wa 11 na 13.
Danieli 10 mstari wa 11 na 13, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 11, akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano wa pili wa madhabahu ya kuchelewesha inavyofanya kazi. Daniel alianza kuomba na neno linatuambia Daniel alipoweka nia tu moyoni mwake ya kuomba, maombi yake yalijibiwa. Hiyo inatukuta hata sisi. Unaweza ukafunga mfungo wako labda wa siku 3 au siku 7 unaomba, lakini kuna wakuu wa anga. Sasa hapa ni Kilonga Wima. Kama kwako unakaa labda ni Temeke, kuna wakuu wa anga wa Temeke. Hawa walikuwa ni wakuu wa anga wa Uajemi. Daniel amepiga goti anaomba, na cha ziada cha kufahamu ni kwamba Daniel alikuwa ana sifa ya ziada, ni mtu apendwaye sana. Pamoja na kupendwa kwake sana, maombi yalizuiliwa, alicheleweshwa majibu yake siku 21. Sasa mimi nikuulize swali, ameomba siku ya kwanza, maombi yalishatoka, yapo kule hapo. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Danieli ameomba siku ya kwanza, lakini kabla hajaomba maombi yake alikuwa ameshajibiwa. Kinachotokea ni kwamba delay inataka kumkatisha Daniel tamaa, aanze kumlalamikia Mungu. Tunachokifanya sisi ni wepesi sana kumlalamikia Mungu, tunalaumu Mungu ajibu, sijui ajibu, imekuwa vipi? Lakini ukweli ni kwamba kama malaika aliyeleta taarifa asingekuja kwa Daniel na kumwambia ukweli kwamba maombi yake yalijibiwa mapema, Daniel asingefahamu kwamba maombi yake yalijibiwa mapema, lakini alikuwa amezuiliwa. Ndani ya hizi siku 21 Daniel aliendelea kuumia, akaendelea kuomba, kama ni kufunga alikuwa hali, kama alivaa magunia, kama alikuwa analala kichakani, siku 21 zote. Lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba atakapoingia tu siku ya kwanza alikuwa anaenda kushukuru. Alikuwa anatakiwa awe, yani atoe shukrani, kwa sababu siku ya kwanza ile angepata majibu pale pale. Vita ni kali. Mkuu wa Uajemi kapigana na Gabrieli. Mambo yamekuwa magumu, ilibidi Mungu atume malaika mwingine. Sasa jiulize, tuko hapa mimi na wewe tunaomba.
Hii madhabahu ya kuchelewesha ni hatari sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatafuta njia mbadala kutokana na madhabahu ya kuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe moyo unauma, wewe binafsi moyo unauma, unaona ukimshirikisha fulani atakusaidia. Yule unayemshirikisha anakwambia mbona hamna shida, twende tu, kuna mtu namjua atakusaidia. Alafu yule sio mchawi, yaani yule anajua tu kuona, anaona tu basi. Kwa hiyo wewe unafarijika kwamba yule anaona tu basi, mnaondoka mnaongozana, tayari umeshaingia agano la tofauti kabisa kwa yule anayeona tu basi. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia inaweza ikawachosha watu. Watu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Mwingine anakwambia mimi narudia maisha yangu ya zamani. Sasa ukijiuliza unarudia maisha yako ya zamani, hapo unakuwa unamkomoa nani? Maanake anayeumia ni wewe. Mungu majibu alishaachia. Shetani alichokuwa anataka kuachieve ni wewe kukata tamaa. Wewe kweli umekata tamaa, nani anaingia hasara? Wana wa Mungu, ninachotaka kuwaambia hapa ni kwamba chochote kinachotokea tuendelee kukanyagia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mfano wa tatu tunauona Mwanzo 15:13 tunapoelekea kumalizia. Hivi vilivyobakia tutamalizia Mungu akipenda Ijumaa na siku zinazofuata. Mungu anaongea na Ibrahim. Msomaji wangu naomba unisomee Mwanzo 15:13.
Mwanzo 15:13, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wa miaka mingapi umetajwa? Muda wa miaka 400. Very specific kwamba wazao wako watakuwa watumwa kwa nchi nyingine na watawatumikia hao watu wengine muda wa miaka 400. Lakini wana wa Israeli walitoka utumwani baada ya miaka mingapi, watu wa Mungu? 430. Pale iliongezwa miaka 30 ya kuwachelewesha. Yaani ile ilikuwa ni delay ya kimkakati kabisa. Kama isingetokea neema ya Mungu ya mtu wa Mungu kuvisoma vitabu na kujua siri hiyo, wangeendelea kuchelewesha. Walikuwa wanapaswa kutoka na miaka 400, wangeweza kutoka na miaka 800. Kwa hiyo ile 30 ilikuwa inakimbilia generation nyingine, ilikuwa imebakia miaka 70 tu kukamilika uzao mwingine. Kwa hiyo shetani alichokuwa analenga ni kwamba kama angeweza, angewashika wale wakakaa mwaka wa 500, wa 600, wa 700, wanakuja kugundua mwaka wa 800 habari imekwisha na hawawezi kujijenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu kwa kadiri Mungu atakavyotuongoza, watu wa Mungu, mimi nawasihi tupambane sana, kwa sababu vitu vyetu vingi sana vimecheleweshwa. Kazi zimecheleweshwa, familia bora kabisa zimecheleweshwa, ndoa za watu zinafanywa hivi, fedha ndo kabisa. Unaweza ukapata prophecy kwamba Mungu anafungua milango ya fedha. Unakaa mwaka wa kwanza huoni kitu, mwaka wa pili huoni kitu, mwaka wa tatu huoni kitu. Kinachofuatia ni nini, mtu wa Mungu? Unakata tamaa, na ukikata tamaa unamlaumu Mungu. Hapo ndipo panazaliwa malawama. Hata kwa watumishi wanasema, mtumishi kila siku ananiambia, kila siku ananiambia. Sawa, kila siku anakuambia. Yeye anakuambia anachokiona, lakini kuna uhalisia mahali kwenye madhabahu ya kucheleweshwa. Hii madhabahu ya kucheleweshwa ikipigwa, tunakuwa tumeng'oa mzizi wa fitna, na hao wengine wote walikuwa wanatumikia madhabahu ya kucheleweshwa wanakuwa hawana uhalali tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muktadha huu niwashukuru watu wa Mungu kwa kulisikiliza neno la Bwana, na nimkaribishe prophet tunapoenda kuomba. Tuendelee na maombi na tuchachamae kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Makofi kwa mnenaji. Bwana Yesu asifiwe. Associate Pastor, tunaenda kufungua kanisa muda si mrefu. Kuna amani na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba kinyume na madhabahu ya kucheleweshwa. Mtumishi wa Mungu amefundisha redemption, amefundisha ukombozi, na ukombozi unaanza na maamuzi ya moyoni.
Ukombozi ni kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi ni kuamua kweli kweli kwamba hii madhabahu haitafanya kazi kwenye maisha yangu, ili vinaporudi virudi kweli kweli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 inasema, nitarudishia miaka iliyoliwa na nzige, tunutu na madumadu, jeshi langu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anajua kuna madhabahu ya delay. Msomaji wangu nisomee hilo andiko.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui naweza nikatumia nikaliangalia hilo andiko tulidadavue in details. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wadudu wanaotajwa hapa wanavyozidi kutajwa wanapungua size. Sijui kama unanielewa mtakatifu. Amina. Anasema nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Nzige alianzia wapi? Ilipoingia corona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakatetereka kiuchumi na nzige ni mkubwa kidogo. Amina. Sasa waliopoteza vitu kwenye corona, mambo yao yakaanza kucheleweshwa. Tulipigiwa picha za mbugani tukaona mpaka barabara za mbugani zimefunga, watalii hawaji, watu hawaingizi pesa, makampuni ya utalii yamefungwa, watu wanakosa ada, watu ambao walikuwa wanapata hizo pesa, na nzige ni mkubwa kidogo. Sasa yule mdudu akaondoka akasaza vitu, basi watu wakasema hata tutaokota hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema tutaokota hivi vilivyobakia. Akaja parare. Parare ni mdogo kuliko nzige. Vile vilivyosazwa na nzige vikakamatwa na parare, ikaingia vita ya Urusi na Ukraine. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla uchumi ukawa mgumu sana, uchumi ukawa mgumu, mambo yakaanza kuharibika, watu wakawa hawana pa kushikilia. Maana yake madhabahu ya delay inafanya kazi sasa worldwide, na ndio maana mtumishi amefundisha hapa kwamba kuna universal redemption, kuna ukombozi wa dunia nzima. Basi alipotoka huyo, tukajikung'uta tukasema, Mungu tusaidie, tuinukie pale ambapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana unawajua walikuwa na kampuni na walikuwa vizuri kabla ya corona, si ndio? Lakini baada ya lockdown ghafla umesikia wameanguka na sasa hizi wanajitafuta tena. Yaani sasa hizi wanajitafuta na mpaka imefika hatua wengine unadhani wanasingizia. Parare alipoondoka, Bwana Yesu asifiwe, akaja madumadu ni mdogo zaidi. Tumesikia kuna habari ya njaa imepita, mvua ilikosekana muda mrefu sana. Mvua ilikosekana na watu wakaacha kulima. Watu wakulima, tukasikia watu wanatoa budget ambayo itakiwa iende kwenye vitu vingine, inaingia kwenye kulisha. Mfano ni taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa wadudu wanaendelea kupungua. Mungu anakufunulia ni mkakati kabisa wa kuzimu, sio kitu kinatokea bahati mbaya. Yaani vinavyosazwa na nzige, basi hata vibaki watu wakusanya, hapana, anakuja parare, anakuja madumadu, anakuja parare. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja tunutu ambaye ni mdudu mdogo kabisa aonekane, lakini yeye haachi makombo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye haachi makombo. Ndio unasikia kuna mauaji yanaendelea, watu wanakufa. Tulisimama hapa tukasema tuombe kinyume na premature death. Hiyo roho haitaki kabisa kubakiza tumaini. Kuna watu wamepeleka watoto shule, wanakuja kurudishia watoto kwenye masanduku. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inatembea, iondoe kabisa tumaini. Mauti hata isipokuhusu ukiangalia inakugusa, labda usiwe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia, nadhani umeona kuna picha za mapacha wanatembea saizi, mmoja ameingia kwenye maji, mwenzake akaona mwenzake anakunywa maji, naye akamwingilia muokoe, wakaondoka mapacha wawili wa miaka 24. Bwana Yesu asifiwe. Mdudu mdogo kabisa wa mwisho ameachiliwa roho ya mauti na inafanya kazi kwa hofu. Kuna watu hapa hawaumwi, lakini wanasikia kichwa kizito kwa sababu ya hofu. Unapopata taarifa ya msiba inagusa na nafsi yako, na kama hauna protection ya the word of life, neno la uzima la Mungu, inaingiza mbegu yake. Na ndio maana kuna mtu anawaza, au na mimi najisumbua, mwisho wa siku nisije nikafa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba, tunaikatai madhabahu individually na kwenye taifa letu. Watu wengi wamecheleweshwa. Kuna watu walitakiwa kuwa msaada mkubwa sana, wamecheleweshwa kupita kiasi. Tunaposimama tunakwenda kuomba, tutaanza na maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na maombi ya toba tu kwa ajili ya ardhi zote zilizowekewa delay.
Fika kwenye ardhi ya nyumbani kwenu kwa damu ya Yesu. Ng'oa roho ya delay. Bwana Yesu asifiwe. Ng'oa roho ya delay, ng'oa roho ya delay. Alafu nataka mtu wa Mungu ukiwa unaomba ukawe unaomba kimikakati. Ukawe unaomba kimikakati, omba kimikakati. Watu wengi wamecheleweshewa vitu vyao, ndugu zetu wamecheleweshewa ndoa zao. Kuna mtu kila kitu chake lazima kivuke mwaka mmoja, kila kitu kikitaka kutokea lazima mwaka uvuke, haviwezi kutokea kwa wakati. Ni wakati wa kusema rudisha. Mungu, tumesimama kama makuhani, tuna damu yako kwenye mikono yetu, tunatamka rudisha, tunatamka rudisha. Rimasika rabokoria basikiri ya kokosia. Mungu yuko mahali hapa, na usikia uwepo wa Mungu umeshuka kwenye familia za watu. Naona watu ambao walitakiwa kuwa wakombozi, walitakiwa kuwavusha wengine wengi. Namuona mkombozi wa watu ameshikwa shati, anawavuta wenzake, ghafla kipande cha shati lake kimechanika. Watu wanasema tutamtumainia nani mwingine ikiwa huyu ndio tuliyekuwa tunamtumainia na yeye amecheleweshwa. Nami natuma sasa nguvu za Roho Mtakatifu za restoration ziachiliwe juu ya kanisa sasa. Restoration, restoration anointing, the anointing to restore. Upako wa kurejeza. Rima sika ramakoko siki riki saka rabakoria basia mandere riki soko robo shika ramakoria risikia torobokoria mandia riko rabashata rabasika. Ninaona madhabahu inafanya vita, naona upembe umekauka ambao ulikuwa unatakiwa uwe na mafuta. Naona mafuta yamedondoka kwenye huo upembe, na ninaambiwa shetani anataka kudondosha hii pembe ili awaondolee watu utukufu, ili awaondolee watu kumbukumbu, lakini Mungu ananiambia huo upembe hautadondoka. Rakokosika ramashanda rabokoria rikoria basaka mandea mako ramashekerebosika rikoria bakai makoria rikoria nderebosika rikoria basika mandorobosia. Anasema nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Maana yake Mungu ametuma jeshi katikati yetu ili kurudisha kilichopotea. Mungu ametuma nguvu zake katikati yetu, ametuma malaika zake katikati yetu ili kurudisha vilivyopotea. Sio kusudi la Mungu mwanadamu kupotezewa muda, maana ye mwenyewe anajua amempa mwanadamu muda ambao ni limited, amempa mtu muda ambao una mwisho. Kwa hiyo hana nia ya kumpotezea mtu muda. Madhabahu ya kucheleweshwa imemfanya Tera ameanza safari na miaka 70, amefika miaka 205, hajavuka mpaka wa kuingia Kanaani, amekufa. Miaka 135 anapambana kutoka kama hapa kuelekea Mikese, akashindwa kufika kwa sababu ya madhabahu ya delay. Safari ya kwenda Kanaani ilianza na Tera, lakini kumbuka Tera alikuwa na madhabahu za miungu. Rima cycle ya Korea. Tera alikuwa na madhabahu za miungu, na ndio maana Ibrahim aliambiwa na Mungu, toka hapo katikati ya baba yako. Maana yake toka kwenu kuna madhabahu zilizomchelewesha Tera, ondoka katikati yao, mimi nitakufanya taifa kubwa. Ondoka katikati ya ndugu zako, Mungu akakufanya taifa kubwa. Ondoka katikati ya hizo roho, Mungu akakufanya taifa kubwa. Ondoka katikati yao, nenda kasimame kwenye position Mungu aliyokuweka. Mwambie Mungu, ili taifa kubwa ninaloenda kuliestablish na waestablish na ndugu zangu. Nguvu za Roho Mtakatifu ziachiwe ndani ya mapafu yenu. Mungu aliye hai, nasema asante kwa uaminifu wako. Tunakwenda kuingia katika kuomba sasa. Tunaenda kuingia katika kuomba. Tunaomba damu yako Yesu ikaachiliwe juu ya kanisa letu. Tunaomba uweza wa Roho Mtakatifu ukaachiliwe, nguvu zako zikatembee, Roho wako Mtakatifu akatembee. Yoyote anayetaka kutolewa kwenye nafasi asitoke. Mungu akafungue macho ya waonaji mahali hapa, wakaone, wakarudishe kile kinachotaka kupotea. Risa karabashekerebokoria ramashekerebosika. Wakati praise wanatuongoza kwenye nyimbo ya kuabudu, anaweza wakaenda mmoja hata wawili tu. Wakati wengine tunamwambia tunaita damu ya Yesu, tunaitamka damu ya Yesu juu yetu. Yes. Our God is here.